Subscribe Mwananchi Digital.
Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Shinyanga imetoa maamuzi kwa mbunge wa jimbo la Kishapu Suleiman Nchambi anayeshtakiwa na makosa 12 ya uhujumu uchumi ana haki ya kupewa dhamana kwa masharti. Akitoa uamuzi wa maombi ya dhamana hiyo leo Mei 15, Jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Shinyanga Focus Mkeha, ambaye alikuwa akisikiliza maombi ya dhamana hiyo, amesema mbunge huyo ana haki ya kupewa dhamana kwa masharti ya kusaini bondi ya shilingi milioni 50 na mdhamini wake bondi ya shilingi milioni 10 pamoja na kushikiliwa pasipoti yake ya kusafiria. Amesema maamuzi ya utoaji wa dhamana hiyo ameyarudisha katika mahakama ya wilaya ya Shinyanga mahali kesi yake ya msingi ilipoanzia, ambapo wao ndio wasimamie masharti ya utoaji wa dhamana hiyo. Mei 13 mwaka huu, wakili wa mshtakiwa Frank Mwalongo aliwasilisha hati ya maombi ya dhamana dhidi ya mteja wake katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Shinyanga kutokana na mahakama ya wilaya ya Shinyanga kutokuwa na uwezo wa kusikiliza kesi za uhujumu uchumi wala utoaji wa dhamana kiasi kisichozidi shilingi milioni 10. Kesi ya mbunge huyo wa Kishapu kwa mara ya kwanza ilisomwa Mei 8 mwaka huu katika mahakama ya wilaya ya Shinyanga chini ya hakimu mkazi mwandamizi Ushindi Swalo na kusomewa mashtaka 12 ya uhujumu uchumi kwa kumiliki silaha, bunduki na risasi kinyume na sheria.
Kimsingi mahakama imetoa dhamana. Maombi yalihusu kuomba dhamana ambayo tulikosa mahakama ya wilaya ya Shinyanga. Mahakama Kuu leo imetoa dhamana kwa washtakiwa wote wawili na imetoa masharti matatu. Sharti la kwanza ni kila mshtakiwa asaini dhamana ya milioni 50. Sharti la pili ni kwamba kila mshtakiwa awe na mdhamini anayeaminika ambaye atasaini naye dhamana ya milioni 10. Na sharti la tatu, kila mshtakiwa atakabidhi polisi pasipoti yake ya kusafiria. Kwa hiyo tumepokea haya maamuzi vema, katika hali yoyote ile ibidi tuyapokee, lakini unajua kesi ya jinai mtu anapokuwa ndani ikitoka maamuzi ya kutoa dhamana ni maamuzi ya kufurahiwa. Kwa hiyo ni hayo tu kwa sasa.
Utekelezaji wa dhamana umerudishwa wapi?
Mahakama Kuu imeelekeza kwamba mahakama ya wilaya sasa ikasimamia utekelezaji wa hayo masharti matatu ya dhamana ambayo mahakama hii imeyatoa. Kwa hiyo sasa faili lile la wilayani litarudi na maamuzi haya yatatoka kule wilayani ili sasa mahakama ya wilaya, hakimu yule yule anayeshughulikia ile committal proceedings asimamie utekelezaji wake, na baada ya kusimamia utekelezaji huo na masharti kutimilika, basi washtakiwa watatoka kwa dhamana.
Subscribe Mwananchi Digital.